Ilanzi bibene bomobongeleshabo.
Kama watu wengi watapotea ni kwa sababu ya hii
Nekikakyaleka abandu batowota kyekintu ekyo
kutokujitambua.
Kyayiminya.
Ukuwa mkubwa, ukuwa mdogo, hautaki kujitambua ni ole.
Ulye mukulu kutse ungawangabya mulebe wamatende iminya nibulile kwiwe.
Lakini kipofu yeye alijitambua,
Alililye ndimetime wikayiminya,
akasema unirehemu.
Yababweti unighanyire.
Haleluya!
Haleluya.
Neno la pili, huyu kipofu walimnyamazisha.
Ekinywa kya kabiri, Aendimetime yo abandu mubakana muhunia.
Kwa nini wamnyamazishe nani kipofu?
Habwaki bamuhunaye?
Watu wa sheria walijua kwamba mtu kipofu na kilema ndani ya Israeli hawezi sema kitu.
Nibusana omo Israeli endimetime nekirema sikiwite kyeribuemberesha bandu.
Haleluya!
Haleluya.
Ndio maana watu walimnyamazisha.
Kikaleka bandu ibamuhunia.
Tena na wenyewe walimnyamazisha,
N'abakabimuhunia.
na wanafunzi wa Yesu walikuwa parmi.
Na banafunzi ba Yesu banalwe haumana banalwe ku bandu abo.
Kwa sababu gani?
Habweki?
Walikalia sheria,
Mubakikalire emigambo,
wakasahau kwamba Bwana wa sheria alishafika.
Bamibiri bangoko omwami w'emigambo abirihika.
Haleluya!
Haleluya.
Aseme hatuko chini ya sheria, tumekuwa chini ya neema.
Ati situchiri ahisi sheria, tuli ahisi olukowo, olukowo lwa Nyamuhanga
Neema ya Mungu imekuwa juu yetu. Sheria iko kitu bure.
Eluko ikintu Mukama wetu asikilawe.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuko tena chini ya sheria, bali tuko chini ya neema.
Situchiri ahisi wemigambo, alilile tuli ahisi wolukowo.
Walimnyamazisha kipofu kwa sababu
Mubakamuna yendimetime habwa
Israeli kipofu
omo Israeli endimetime
wala kiwete hakukuwa na neno ya kusema,
kutse ekichulu sichiwite kinywa kyeribuwa,
hakukuwa na neno ya kusema.
sichiwite kinywa kyeribuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama wetu Yesu asikilawe.
Yesu akasema
Ya Yesu akabugha
ndani ya Injili ya Yohane 12
omo kitabu eky'Enjiri ya Yohani 12.
40.